Kinachonistaajabisha ni kwa mwanadamu kuweza kufanya haya mliyofanya nyie vijana wetu. Kwa hivyo sisi wazee wenu kukusomesheni mkafika hadi hii, kwa kweli sio tukupongezeni nyie tu peke yenu, na sisi tujipongeze. Ni jambo la ajabu sana. Nimepata sijui niwete ni mwamko au ni kitu gani, lakini nimeona jambo lilofanywa ni zuri sana, na hili ni matokeo ya usomi.
Ni kazi inayostahili pongezi. Kwanza pongezi kwa wale waliohusika na kudesign huu mradi. Pongezi kwa wakandarasi, maana kuna mtu anayechora halafu kuna mtu anayejenga ambaye kwanza yule aliyechora wala hayupo. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa wakandarasi, lakini pongezi kubwa kwa wasimamizi wa mradi. Yuko wapi yule engineer yule? Bwana anafanya kazi nzuri. Yaani amesimamia vizuri, mradi unakwenda vizuri, utekelezaji ni mzuri. Lakini pongezi kubwa zaidi ni kwa Rais hayati Magufuli aliyefanya uamuzi, bwana, hatimaye tujenge. Tutafute pesa kwa namna njia yoyote ile tujenge, na hii ndoto ambayo alikuwa nayo Mwalimu Nyerere toka kwenye miaka ya 70 kujenga bwawa hili, kuzalisha umeme, kujenga bwawa kubwa litakuwa na shughuli ya utalii, kujenga bwawa hili ili kupunguza mafuriko chini ya mto Rufiji na kuweza kumwagilia. Maana wakati ule makadirio yalikuwa kwamba tukiweza kuzuia mafuriko kwenye mto Rufiji na tukafanya kilimo cha kumwagilia, watu milioni 20 wanaweza kulishwa na bwawa hii na eneo hili la mto Rufiji tu, tukizuia haya mafuriko. Wale watu wa kilimo nao sasa waanze kujipanga juu ya kuitumia fursa hii kwa ajili ya irrigation huko Lower Rufiji. Bahati nzuri naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais-UTUMISHI ndio mbunge wa huko chini Rufiji huko. Na tunampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu amepokea, lakini bado ikiwa katika hatua ndogo sana, na sehemu kubwa anatakiwa kumalizia. Mapesa yanayotakiwa ni mengi, natakiwa trilioni 6 zilizotumika mpaka sasa ni trilioni 2.9 tu. Maana yake trilioni 2 lazima azitafute Rais Samia Suluhu Hassan, naye amesema kwamba atazitafuta ili bwawa hili likamilike, umeme uzalishwe. Kwa hiyo nasema wote hao viongozi wetu hawa tuwapongeze sana.
Bado ni mradi ambao unaendeshwa kwa fedha zetu sisi wenyewe. Hiki kiwe ni kitu cha kwanza cha kujivunia. Kitu cha pili ni kwamba wasimamizi wa utekelezaji wa mradi huu ni wazalendo, yaani wananchi, na hicho ni cha pili cha kujivunia. Lakini cha mwisho, mimi ningewaomba Watanzania wenzangu tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, maisha marefu, ili aweze kututekelezea miradi kama hii kwa njia hii ya kutumia fedha zetu wenyewe. Lakini kwa jumla ni mradi ambao nchi yetu lazima ijivunie. Tangu uhuru hatujapata kutekeleza mradi mkubwa kama huu. Kwa hiyo tujivunie mradi huu, na Mungu aendelee kuwapa wote wanaohusika na ujenzi afya njema na maisha marefu ili watukamilishie mradi huu.
Waziri na timu yake ya wataalamu wa Kitanzania ni watu ambao wamejitolea na watu ambao wanajiamini na watu ambao wanathubutu. Kutokana na mradi huu tutakuwa na timu ambayo inaweza kukabiliana na miradi mingine mahali pengine hapa nchini kwetu. Ni mfano mzuri wa kujenga uwezo ndani ya taifa letu.
Lakini kipekee nataka nishukuru Wizara ya Nishati kwa usimamizi mzuri wa mradi huu mkubwa. Sasa wameshafikia karibu asilimia 54, na kiasi kilichobaki mpaka mwaka kesho mwezi wa 6 tutakuwa tumekamilisha na mradi huu ukakabidhiwa serikalini.